Assalamu alaikum ewe mtazamaji wa Lokoma TV. It's me bin_Yusuf. Unaweza ukanipata kwenye mitandao ya kijamii kama hivyo hapa hapa Lokoma TV, ambaye inakuletea masuala yote ya dondoo za kimichezo, lakini pia usahau kusubscribe Lokoma TV kwa sababu itakuletea masuala yote ya michezo, masuala yote ya kiburudani. Yani sio michezo tu utaipata hapa katika Lokoma TV, pia masuala ya kiburudani utaweza kuyapata hapa. Leo nakupindisha katika dondoo, tukianza direct kabla ya kukuletea matokeo ya jana, kilichotokea jana kwenye mpira ambapo Madrid alicheza jana, Fulham alicheza jana. Kwa hiyo leo nataka nikupitishe kwanza katika habari kadhaa, alafu then ndo tutaenda kuko kwenye matokeo ikiwa ndo tunamalizia au tunaelekea kumalizia. Tukianza rasmi, kocha Ibenge amekiri na kusema kwamba Young Africans lazima atafuzu, sababu Yanga wana kikosi kizuri na Yanga wana timu bora. Lakini pia ikumbukwe kwamba Simba Sports Club jana alfajiri pamoja na Young Africans wameweza kusafiri kwa pamoja, kukaa kuna bato pale la wasemaji Ahmed Ali pamoja na Ali Kamwe, wakawa na peana mawili matatu. Bwana huko unapoenda unaenda kupigika, ukirudi hautafuzu. Na mwingine akimtambia mwenzie akimwambia nina pointi chache lakini nitafuzu. Lakini mwingine anamwambia kwamba kivyovyote vile mimi huko naenda kupata ushindi na nikirudi napata ushindi na fuzu kwa pointi nyingi sana, kwa sababu kufuzu kwa pointi nyingi ni kitu cha kawaida sana kwangu. Sasa tukirudi kwa Ibenge, Ibenge alisema kwamba Yanga ina wachezaji wazuri sana ambao wanaweza kucheza timu yoyote hapa Afrika. Lakini akaendelea kwa kusema unapoenda kukutana na timu kama hiyo lazima ujipange kukubaliana, naamini Yanga wataenda robo finali. Lakini akamalizia kwa kusema na wajua Yanga watacheza kwa malengo makubwa, ndoto yao ni kubeba ubingwa wa Afrika, naamini wataenda robo finali, wana kocha mzuri na kikosi kizuri. Huyo ni Florent Ibenge. Kumbuka kwamba Young Africans ili aweze kufuzu lazima apate ushindi kule, au la akipata sare inabidi MC Alger akija hapa ampige kuanzia goli 3. Yani hapo itakuwa inaangalia head to head, kwa sababu kumbuke Young Africans aliweza kulose kule, alifungwa mabao 2-0. Kwa hiyo inabidi hapa MC Alger akija amfunge kuanzia goli 3. Lakini pia tukitoka kwenye habari hiyo, Percy Tau baada ya kumalizana na waajiri wake Waarabu wa Misri, baada ya kumalizana nao na kila kitu rasmi, ameenda mjini Qatar. Na mjini Qatar inasemekana kwamba Percy Tau toka ondoke na kwenda huko Qatar, mshahara wake wa mwezi mmoja kwa mujibu wa ripoti mbalimbali utakuwa dola 800,000, ikiwa ni ongezeko mara 8 ya mshahara aliyokuwa anapokea ndani ya Al Ahly. Yani mara 8 ya ule mshahara aliyokuwa akipokea. It means that alikuwa akipokea dola 100,000 akiwa Al Ahly. So anaenda Qatar. Ikumbuke wale ni Waarabu, kukulipa kiasi kama hicho ni kitu cha kawaida sana, mafuta yanatokea kwao. So lakini pia kumbuka kwamba dola 800,000 sio pesa ndogo sana, kwa sababu hiyo dola 800,000 ana uwezo wa kuichukua alafu akaenda kwenye timu yake ya Mamelodi akawaambia mwezi huu mshahara matajiri msiwalipe wachezaji, nitawalipa mimi. Na ana uwezo wa kufanya hivyo, akawalipa wachezaji wote wa Mamelodi, licha ya wachezaji wa Mamelodi kuwa na kiwango kikubwa cha kifedha cha kulipwa. Lakini tukitoka hapo, YOUSOUPH DABO ameonekana yuko serious sana na anataka kuitengeneza AS Vita Club na kuirudisha kuwa AS Vita Club ile, japokuwa anaondosha moja kati ya winga nzuri kabisa, na tushaongea hapa mwanzoni, sina haja ya kurudia tena. So Mahlatse Makudubela, mchezaji ambaye aliokuwa akikiwasha Young Africans na kuweza kuondoka kuachwa huru, licha ya Makudubela kuwa moyoni bado alikuwa anaitamani sana ligi ya Tanzania kwa sababu ni moja kati ya ligi ambayo ameweza kupita na alikuwa ana ubora nayo. Makudubela ameenda zake AS Vita Club, YOUSOUPH DABO ameamua kumvuta. Lakini pia sio Makudubela tu ambaye yupo AS Vita Club, lakini pia Ismail Mgunda naye yupo anafanya mazoezi pale, lakini pia winga Dennis Mozaka Amekamilisha wote wamekamilisha watatu, wote watatu, Ismail Mgunda, Makudubela pamoja na Modzaka, wote wamekamilisha usajili pale AS Vita Club, lakini Youssouph Dabo bado anaendelea kutaka kuongeza wachezaji wengine kwa sababu yuko serious, anataka kutengeneza kikosi, anataka kuirudisha AS Vita Club iwe ile AS Vita Club ya moto ya kugombania ubingwa na sio AS Vita Club ya kugombania top 4. Lakini pia CAF walitoa kiwango cha timu bora tano katika shirikisho, lakini katika CAF Champions League, CAF Confederation Cup pamoja na CAF Champions League walitoa timu ambazo zina viwango vizuri kwenye uchezaji wa mpira au kwenye ugusaji wa mpira uwanjani. Na Simba Sports Club kwenye upande wa shirikisho aliweza kufanikiwa kushika nafasi ya 4 akiwa anacheza mpira ambao sawasawa na asilimia 54.8, ambapo namba 1 alishika USM Alger ambao ni sawasawa na 61.5 asilimia. Lakini pia namba 2 Stellenbosch ambaye ni 59.5, lakini RS Berkane 57.3 na ikimaliziwa na Zamalek 54.5. Hizo ndo timu bora tano kwa upande wa shirikisho ambazo ukiachana na masuala ya kushinda tu wanagusa, yani gusa achia, gusa achia, wanapiga pass, yani ball position, wamiliki, yani wanamiliki sana mpira. Lakini tukija kwenye klabu bingwa, Young Africans aliweza kufanikiwa kushika nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza ikishikwa na Mamelodi Sundowns, ambaye Mamelodi Sundowns alishika kwa 61.5 asilimia, huku Young Africans akiwa 58.3, ikifuatiwa na Pyramid FC Store Kalala Mayele ikiwa na 56.3, Dijoliba AC ikiwa na 56.3, lakini ikimaliziwa na Waarabu wa Misri Al Ahly ambaye ni 53.3 kwenye umiliki wa mpira. Lakini tukitoka kwenye habari hiyo tukienda zetu pale Uingereza. Uingereza pale kulikuwa kuna tafrani ambalo tafrani hilo lilikuwa baina ya waajiri wa Liverpool na tajiri namba 1 duniani Elon Musk. Tunajua kwamba Elon Musk ni moja kati ya fan mkubwa wa timu ya Liverpool pale Uingereza, lakini ukiachana na hivyo, katika huo mji wa Liverpool yuko bibi yake anaishi hapo. Sasa Elon Musk, baba yake Elon Musk, baada ya kuhojiwa na moja kati ya chombo cha habari alisema kwamba mwanangu anatamani sana siku moja kuja kuwa mmiliki wa timu ya Liverpool, yani kuwa tajiri wa Liverpool. Sasa matajiri FSG wakarudi na ile kauli wakasema kwamba hatuna time yoyote ya kusikiliza mtu yoyote kutaka kuinunua Liverpool, kwa sababu Liverpool ni bado tunaitaka na bado tutaendelea kuimiliki. Na ukiachana na hivyo, hatuwezi kukaa na mtu yoyote mezani kwa sasa hata kumuuzia hisa. So hatuna habari ya kuiuza Liverpool. Viongozi bwana wa FSG wamiliki FSG wa Liverpool wamekuja juu baada ya kusikia masuala ya Liverpool yao kutaka kununuliwa na tajiri namba 1, na Elon Musk asingeshindwa. Lakini pia tukitoka hapo, jana niliweza kuwataarifu gemu ambazo zinaenda kucheza na leo na kuletea matokeo yake, ambayo matokeo yake ni Real Madrid kwanza ameweza kufuzu kwenda fainali ambapo ataenda kukutana na El Clasico mwenzie na FC Barcelona. Derby hiyo inaenda kukutana katika kombe la Super Cup ambapo litafanyika pale mjini Saudi Arabia, nchini Saudi Arabia kule. Uwanja gani mpaka sasa hivi bado sijajua. Tukishataarifiwa, nikishapata kujua katika vyanzo vyangu nitakurudia na nitakutaarifu fainali itachezeshwa katika uwanja gani, ambapo Real Madrid aliibuka kwa mabao 3-0 dhidi ya Mallorca. Lakini pia cha ajabu au kizuri zaidi ambacho kilionekana jana katika game ya Madrid, mchezaji wa Al Ittihad Karim Benzema alikuwepo uwanjani jana akiendelea kupata burudani ya Real Madrid wakiwa wana hangaikia kuelekea fainali, akiwa yuko juu akiburudika.
Always owns a Real Madrid fan, basi always utakuwa ni Real Madrid fan. Owns timu yoyote, basi utaendelea kuwa shabiki wa timu hiyo. Tumeona wachezaji wengi wa Chelsea, wa Liverpool, wa Manchester United, wa Madrid, wa Barcelona wamekuwa wakishaondoka wakienda kutumikia timu zingine kwa sababu wamekaa pale muda mrefu, wamekuwa wakihitaji kuja kutizama timu yao mara kwa mara. Siku zote timu yako au timu ambayo uliwahi kuitumikia ikishakukaa moyoni, hata kama ulikuwa umecheza kwa muda mchache, utaendelea kuwa nayo moyoni. Lakini ukiachana hivyo, kwa upande wa FA Cup Uingereza, Sheffield United na Cardiff City. Cardiff City ameendelea mbele hatua inayofuata akimchakaza Sheffield United kwa bao 1-0. Lakini pia Everton dhidi ya Peterborough United. Everton jana aliibuka bao 2-0, alishinda, lakini kumbuka kwamba waliokabidhiwa timu sasa hivi ni wachezaji wa zamani wa Everton, ambaye ni mmoja kati ya wachezaji hao ni Coleman. Wamekabidhiwa timu, ndo anaiendesha baada ya kumfukuza kocha wao aliyekuwa kocha wao, maana sasa hivi si kocha wao. Baada ya kumfukuza kutokana na matokeo mabovu, wameamua kuwapa vijana wao wawili, na baada ya kuwapa vijana wao wawili, mchezo wao wa kwanza wanapata matokeo chanya, wanapata matokeo mazuri ambayo Everton aliibuka kwa bao 2-0. Lakini pia Fulham kama kawaida yake, ukikaa vibaya anakuchakaza. Fulham ameshinda bao 4-1 dhidi ya Watford, akienda raundi nyingine inayofuata kwa kibabe kabisa. Baada ya kumalizana na matokeo ya jana, leo ligi ya Spain, ligi ya Serie A, ligi ya Bundesliga, Ligi 1 zote zinarudi kwa game kadhaa, ambapo pale La Liga kutakuwa na Rayo Vallecano dhidi ya Celta Vigo, lakini pale Serie A kutakuwa kuna Lazio dhidi ya Como, lakini pale Bundesliga kutakuwa kuna Borussia Dortmund dhidi ya Bayer Leverkusen. Wale kwa washikaji zangu wa kubeti, nadhani mnaelewa, ni siku ya kuchora mkeka kama hii ya leo inakuwa ni vizuri sana. Borussia Dortmund dhidi ya Bayer Leverkusen ni moja kati ya gemu nzuri na gemu kubwa sana. Lakini pale kwenye Ligi 1 kutakuwa kuna Nantes na AS Monaco, lakini pia Auxerre dhidi ya Lille, LOSC Lille. Lakini pia kwa upande wa FA Cup, Wycombe Wanderers Portsmouth akicheza na lakini pia tukirudi pale Uingereza, pia michezo ya FA Cup leo itaendelea, ambapo FA Cup Wycombe Wanderers dhidi ya Portsmouth, lakini pia Aston Villa dhidi ya West Ham United. Aston Villa dhidi ya West Ham United. Aston Villa dhidi ya West Ham United ni moja kati ya game bora kabisa ya kuweza kutizamwa kama ilivyokuwa game ya Borussia Dortmund na Bayer Leverkusen. Lakini pia usisahau CAF Champions League, MC Alger dhidi ya TP Mazembe, gemu ya kuweza kumfanya Mwarabu na yeye apate pointi kadhaa. Je, itakuwaje? Sijui. Ulikuwa nami bin_yusuf23. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV, maana ndiyo hapa habari zote za kimichezo na za burudani utazipata na si sehemu nyingine. Hala.